Simba!
Nguvu moja.
Simba!
Nguvu moja.
Ndugu zangu wana Simba, hasa hasa wa Kigoma, pamoja na wana Simba ambao mmesafiri kutoka Dar es Salaam mmekuja hapa Kigoma. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hii leo kufika hapa Kigoma, kukutana hapa Kigoma, lakini vile vile tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tufike siku ya kesho, twende tukafanye kile ambacho kimetuleta hapa Kigoma. Ndugu zanguni wana Simba Kigoma, kama ambavyo mnafahamu, tumekuja hapa Kigoma kwa jambo moja tu la kucheza mchezo wetu wa ligi kuu dhidi ya timu ya Mashujaa FC.
Wamekwisha hao.
Lakini nikasema haitakuwa busara tufike Kigoma alafu moja kwa moja twende uwanjani pasina kwenda kuonana na wanasimba wa Kigoma, pasina kwenda kujitambulisha na kuzungumza na wanasimba wa Kigoma. Kwa mara ya kwanza nafika Kigoma nikiwa msemaji wa Simba. Kwa hiyo nikasema tunaonana kwenye simu na ndugu zetu, tunazungumza mara kwa mara, tunaonana kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari, lakini madhari tumepata nafasi ya kuonana moja kwa moja, ana kwa ana, basi itakuwa busara na vema zaidi nikafika kwenye matawi ya wanasimba kwenda kuzungumza nao. Kwa hiyo nimekuja kuanzia hapa tawi la Shomari Kapombe kwa ajili ya kuja kuzungumza nanyi wanasimba, tuje tufahamiane, lakini tuambiane ya kwamba kesho tuna kazi ambayo tunapaswa kwenda kuifanya kwa pamoja. Kwanza nimefurahishwa na utamaduni wenu huu ama utaratibu wenu huu ambao mliamua kumchagua mmoja kati ya wachezaji wetu bora ndani ya Simba na kumpa jina la tawi hilo. Hii ni heshima kubwa kweli kweli. Tunaona wenzetu Ulaya wanawajengea masanamu wachezaji wao, yanadumu hapo miaka na miaka, vizazi na vizazi. Kwa hiyo kwa hiki ambacho mmekifanya ninyi, mmefanya jambo kubwa lenye thamani ambalo litadumu miaka na miaka. Kizazi hiki kitaondoka, watakuja wengine, watalikuta tawi la Shomari Kapombe. Watakapouliza Shomari Kapombe ni nani, wataambiwa ni mchezaji wa Simba aliyekuwa na uwezo mkubwa. Manake ni kwamba simulizi ya Shomari Kapombe itaendelea kuishi ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ndugu zanguni wa tawi hili, kwa yeyote ambaye alitoa wazo na wanachama mkalipokea na mkalitekeleza, basi niwapongeze na niwasifu kwa kufanya maamuzi sahihi kweli kweli katika ustawi wa tawi hili. Pamoja na hayo, niseme asanteni sana watu wa Kigoma. Mara mwisho kuja hapa miaka mitatu ambayo imepita, mlifanya kazi yenu ipasavyo na hatimaye Simba ikaondoka na heshima kubwa hapa Kigoma. Sasa kesho tarehe 3 tunataka kazi ile ambayo mliifanya miaka mitatu iliyopita mwende mkaifanye tena. Tunataka Simba apate ushindi kesho kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu katika uwanja wa Lake Tanganyika dhidi ya Mashujaa. Viko vitu vigumu, lakini kwa wana Kigoma kuisaidia Simba kupata ushindi haijawahi kuwa kitu kigumu. Kwa hiyo hii ni kazi yetu kuanzia kwa mlezi Bwana Kaif kuja kwa mwenyekiti wa Simba mkoa pamoja na mwenyekiti wa Simba tawi la Shomari Kapombe na wana Simba wote wa Kigoma, tufahamu ya kwamba kesho tuna kazi moja tu ya kwenda kupata ushindi mbele ya Mashujaa. Tukishikamana, tukiishi kwa uhalisia kupitia falsafa yetu ya nguvu moja, Mashujaa ni mtoto mdogo sana, hawezi kuizuia Simba ambayo imeshikamana kweli kweli. Kwa hiyo ndugu zanguni, lazima tutambue kwamba tuna mechi ngumu kesho. Nyote mmefuatilia matokeo aliyopata yule bwana kule, pamoja na kubebwa.
Lakini ngoma imekuwa ngumu. Sasa dua lake lote litahamia Lake Tanganyika kesho. Sasa leo kaumia kwa alichokipata, kesho anatakiwa aumie zaidi kwa matokeo mazuri ambayo Simba Sports Club tunakwenda kuyapata. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba wa Kigoma, lazima tupambane kweli kweli. Hakuna ushindi mwepesi unaopatikana katika ligi. Kule Bukoba watu wamecheza dakika 100, yani 100, 1 na 0 0 2 na hawajapata bao. Muone namna gani ni ngumu kupata ushindi katika ligi. Kwa lazima tukapambane. Mwalimu Benchikha na vijana wake wanafanya kazi kubwa ya kuandaa mipango ya kiufundi, lakini sisi huku lazima tuandae mipango ya hamasa kuhakikisha kwamba tunapata ushindi kesho insha Allah dhidi ya Mashujaa FC. Nyie watu wa Kigoma mnafahamu Mashujaa, mnawafahamu vizuri, njia zao mnazifahamu vizuri. Ninyi ndio wa kutuongoza sisi kitu gani tufanye tupate ushindi, na sisi tunawaahidi kusikiliza yale yote ambayo mnatuambia, na ndiyo maana uongozi ukanituma nije huku nizungumze nanyi wana Simba. Lengo letu kesho kufika muda huu tayari tumeshamfanya vibaya Mashujaa, maisha mnyama yanaendelea kuwa na furaha. Kitendo cha mpinzani wetu kudondosha alama 2 Bukoba ni faida kubwa sana kwetu, ambayo faida hiyo itaonekana kama tutautumia vizuri mchezo wa Mashujaa. Kama tutapata ushindi mbele ya Mashujaa, faida ya alama 2 ambazo zimeanguka hii leo ndizo zitaonekana hapo kesho. Kwa hiyo ndugu zanguni, lazima tutambue kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya kesho, na wanasimba wote wa Kigoma tuungane kuhakikisha kwamba Simba inapata ushindi.
Imepita hiyo.
Tuachane na siasa ya kwamba oh, sijui uzalendo, tuisaidie timu yetu ya Kigoma, sijui kitu gani, sijui ni nini. Achaneni na hizo siasa. Ninyi ni Simba na mtabaki kuwa Simba na mtabaki kuwa ni watu wa Kigoma. Kama ni kuisaidia Mashujaa isishuke daraja, ziko mechi 28 za kuisaidia Mashujaa, lakini mechi hizi mbili zikifika, mnawaambia Mashujaa kila mtu ashike upande wake. Ninyi mtabaki kuwa Mashujaa, mimi naisaidia Simba yangu ipate ushindi. Tukimaliza kumpelekea moto, ndo mnarudi sasa kwenye matanga, mnakaa pamoja, mnakuwa wote Mashujaa kuwasaidia kwenye mechi nyingine, lakini kwenye mechi hii ninyi mnasimama kama Simba. Uzalendo ni kila mtu kufa na timu yake. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, nirudie tena kwa kuwapongeza viongozi wote wa Simba hapa mkoani Kigoma, tukianza na mapokezi ambayo mmeyafanya jana, yametupa morali kubwa sana na heshima kubwa sana. Na yale mapokezi ambayo mmeyafanya hayakuwa tu mapokezi ya kupoteza muda, lakini yalikuwa ni mapokezi ya kutoa ujumbe kwa mashabiki ya kwamba sisi tuko wengi hapa Kigoma na Simba tuna imani na ninyi, na ndio maana mkaja wingi pale uwanjani. Lile ambalo mmelifanya pale, mnatengeneza deni kwa wachezaji, kesho waende wakapambane kwa ajili yenu. Kwa hiyo ndugu zanguni, asanteni kwa mapokezi makubwa ambayo mmeyafanya, lakini asanteni vile vile kwa kuendelea kuishikilia Simba hadi kufika leo, na kesho insha Allah twende tukamalize kazi ambayo imetuleta hapa Kigoma.
Kazi imekwisha hiyo, tushamaliza mzee.
Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, nimalizie kwa kusema ya kwamba sifa mojawapo ya Simba ni ushirikiano. Sifa mojawapo ya Simba ni mshikamano, na ndiyo maana ikaitwa Simba nguvu moja. Hiyo ndiyo kauli mbiu yetu na lazima tuishi kwenye falsafa hiyo. Baada ya kusema hayo, kuna swala hapa amezungumza mwenyekiti hapa wa tawi la Shomari Kapombe kuhusiana na masuala mazima ya kadi.
Kwa kipindi kirefu, kwa zaidi ya miaka 5, kadi za wanachama wa Simba zilikuwa hazitolewi kwa sababu ya kupisha mchakato wa mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji ndani ya klabu yetu. Wiki moja iliyopita kama sio mbili, tulifanya mkutano mkuu wa wanachama pale Dar es Salaam, na moja kati ya mabadiliko ya katiba ambayo yamepitishwa ni kuruhusu wanachama kuandikishwa tena, yani mchakato wa wanachama kuanza kuandikishwa umeruhusiwa kuanza upya, na kila tawi linaruhusiwa kuwa na wanachama kuanzia 100 na kuendelea. Kwa hiyo wale wote wana Simba ambao hawana kadi na wamekuwa wakitamani kadi kwa muda mrefu, kilio chao kimefika ukingoni. Muda si mrefu utaratibu utatolewa, tutakwenda kutumia kadi za aina gani na taasisi gani tunakwenda kufanya nayo kazi ili twende tukapate kadi zetu. Na niseme mchakato huo ukishafunguliwa, kila mwana Simba ambaye anakidhi vigezo basi ana wajibu wa kujiandikisha na kuwa mwanachama rasmi wa klabu. Maulizo yamekuwa mengi, kadi, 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 kadi. Sasa msije mchakato ukaanza watu wote tukarudi nyuma. Yaani sijakawa ulikuwa unaulizia kwa sababu unajua hazipatikani. Sasa zikianza kutolewa kadi, wana Simba twende tukajiandikishe, kila mtu awe mwanachama. Kuwa mwanachama kwanza ina raha yake kwa sababu unakuwa ni sehemu rasmi ya klabu, lakini vile vile na wewe unatoa mchango wako kwenye kuisaidia klabu yako. Kwa hiyo nitoe wito, mwenyekiti wa Simba hapa Kigoma, litakuwa ni moja kati ya jukumu lako la msingi kupita kila matawi, kila vijiwe, kuhamasisha wanasimba kujiandikisha na kuwa wanachama wapya wa Simba Sports Club. Na mimi niweke wazi, tawi lolote ambalo litajiandikisha likafuata sheria zote na misingi yote likawa tawi rasmi, siku ya uzinduzi mkinialika na kuja hapo kuzindua tawi hilo kwa baraka za viongozi wangu. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niseme asanteni sana kwa mapokezi yenu, na Simba imekuja nyumbani kwao. Mzee Kaif atakuwa anaelewa. Simba na Kigoma zina historia kubwa kweli kweli. Katika wenye viti waliowahi kupita Simba, Kigoma imetoa wenye viti wanne ambao wameongoza Simba kwa mafanikio. Yaani tafsiri yake ni kwamba viongozi hao wanne wenye viti, kazi kubwa walioifanya ndio ambayo tunaifurahia Simba hivi sasa. Kama wangekuwa ni viongozi goigoi, viongozi dhaifu, Simba ingekufa kama zilivyokufa timu nyingine huko, ama ingekuwa timu ya kawaida kama ambavyo ziko timu nyingine huko. Lakini walisimama imara na hatimaye Simba hii leo ni moja kati ya timu tishio barani Afrika. Yote hiyo ni nguvu ya wanakigoma kwenye kuiongoza Simba Sports Club. Kwa Simba hapa iko nyumbani, na mtu Waswahili wanasema mcheza kwao utunzwa. Kwa hiyo kesho insha Allah tunakwenda kuitunza Simba katika uwanja wa Lake Tanganyika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.